Tena wa kupanda kahawa nani na parachichi. Parachichi sasa inafanya vizuri na watu wanakimbilia sasa kwenye parachichi, na soko lake ni kubwa katika nje ya nchi, South Africa, na parachichi mengine tunapeleka mpaka Netherlands, na parachichi mengine tunapeleka mpaka Kenya.
Mm. Mm.
Kwa parachichi sasa ni habari ya mjini kwa mkoa wa Njombe na wilaya ya Makete.
Mm. Ndio.
Lakini sio hivyo tu, tunaendelea na vikao vingi sasa. Ukienda kama leo ukielekea katika bonde dogo la Rumakali, wako watu wa bonde la Ziwa Nyasa wako pale, na wenyewe wanahamasisha utunzaji wa mazingira.
Mm. Mazingira.
Na unajua kuna siri moja watu hawajui, Makete sisi ni benki ya maji, ni benki ya maji tunayo supply kwenda sehemu zingine.
Mm. Mm.
Ruaha Mkuu inatokea Makete, tuna supply maji kwenda kule. Maji ya kupitia mto Rufirio tunapeleka maji mpaka kwenye ziwa Nyasa.
Mm.
Mto Rumakali tunapeleka maji kule. Kwa hiyo bila Makete Ziwa Nyasa halipo, kwa sababu sisi ndo supplier wa maji katika eneo lile. Na sisi huku tunafanya kazi kubwa ya upandaji wa miti, miti mingi sana Makete imepandwa, lakini vyanzo vya maji, chemichemi nyingi viko katika eneo letu, na hususani katika hifadhi ya Kitulo.
Mm. Mm.
Ile ni benki kubwa sana ya maji, inatoa maji kila dakika, maji kila dakika, na ndio maana tunaendelea kuendelea vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu upandaji wa miti usikome, uendelee kuendelea. Miti inakupa fedha, miti inakutunzia mazingira, miti inakutunzia maji, uoto wako wa asili unaendelea kuwa vile vile, lakini miti inaleta mvua.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema miti, ilinde miti, ilinde uhifadhi wa miti, na yenyewe itakulinda.
Mm.
Ikikosekana miti, ndio utashangaa tunasema hakuna mvua.
Mm.
Sasa mvua zimepotea kwa sababu watu wamekata miti, eneo lile limekuwa jangwa. Kwa hiyo bado na sasa tuna mkakati, tumekubaliana na wadau wengine wapanda miti kibiashara, watu wa bonde, watu wa TFS.
Mm.
Sasa kwamba miradi inapotekelezwa mikubwa kama ya Rumakali ikumbuke utunzaji wa mazingira, kwa sababu kama hatutatunza mazingira, hii miradi tunayoijenga leo
Mazingira. Mm.
ya umeme yawezekana ikawa inakauka. Unakumbuka muda sio mrefu nchi ilianza kupata shida kidogo ya umeme kwa sababu maji yalipungua.
Ndio.
Ruaha Mkuu Mtera inatoa huko maji, lakini yalipungua sana.
Mm.
Kwa sababu bado tunaendelea kusisitiza uhifadhi wa mazingira katika maeneo yetu ni jambo la muhimu sana.
Sana.
Sawa, tuna kilimo, tunalima sana Makete.
Ndio.
Unajua tumejaliwa, tunalima mazao ambayo haya kwingine yote hayapatikani, yanapatikana Makete.
Mm.
Tunalima pareto Makete, na sasa kampuni yetu ya pareto ambayo iko Mufindi pale inatoa miche inatoa mbegu za pareto bure kwa mtu anayetaka kulima analima, na kilo ya pareto sasa hivi ni 2500 mpaka 2700.
Mm. Mm.
Kwa pareto na yenyewe tena imeanza kurudi kwenye chati.
Ndio.
Lakini tuna kilimo cha kahawa, tuna kilimo cha ngano tunayo, lakini tunalima kitu vingine, tuna mahindi hususan kwenye bonde la Matamba kule wanalima vizuri sana.
Mm. Mahindi. Mm.
Kwa hiyo nawapigia saluti watu wanao kule.
Mm.
Nilitoka kule juzi, mahindi yako na hali nzuri sana.
Mm.
Tunalima viazi.
Mm.
Sasa hiyo ndio habari ya Makete.
Kwa sasa.
Kiazi na Makete hauwezi ukavitofautisha.
Mm.
Wanalima sana viazi Makete, na viazi vya Makete ni vya kiwango ya hali ya juu chenye ubora. Kiazi cha Makete kina ubora, kina testi tofauti na viazi vingine. Kwa hiyo changamoto tumekuwa tukipata sasa kwenye viazi ni soko, na tumekuwa tukiambizana kila kwenye vikao tunapoenda tutafute soko sasa, soko la viazi, na ikiwezekana hata wakulima wenzetu sasa, ikiwezekana watengeneze ushirika wa wakulima wa viazi ili tuwe na control ya bei, bei yetu iwe nzuri, lakini vile vile tuwe na uwezo wa kutafuta masoko.
Mm. Mm.
na kuweza kusupply kwenye masoko yale vya kutosha. Kwa sasa tunapeleka viazi Mtwara, tunapeleka viazi Dar es Salaam, Dodoma, vingine vinaenda mpaka Mwanza, lakini bado hatutoshi kwa sababu sisi ni wakulima wakubwa wa viazi mviringo au Wazanzibari wanaita viazi mbatata, ni viazi vizuri sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba zao la kiazi linaendelea kuwa vizuri, tuimarishe bei, na serikali inalihangaikia kila mara kuhakikisha kwamba inapata soko lake la viazi katika maeneo yetu.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mengi,